Safi mtazamaji, karibu tena katika YouTube channel yetu, kituo nambari 1 kinachokuletea taarifa za siasa nchini Kenya. Naam, mtazamaji, leo hii kiongozi mkuu wa chama cha NARC Kenya Bi Martha Karua ameweza kusaidia kuachiwa huru kwa zaidi ya viongozi 51 hapo awali waliokuwa wameweza kuhusishwa kuwa viongozi wanaomiliki kundi haramu la Mungiki. Mtazamaji, kabla nikufahamishe zaidi, ningependa niweze kukuomba uweze kuchukua sekunde yako moja kwa kubonyeza alama ya subscribe na alama ya notification. Na mtazamaji, wakili hao ambao ni pamoja na mbunge wa zamani wa Ndaragwa Mheshimiwa Jeremiah Kioni, Kibe Muigai pamoja na Ndegwa Njiru wanadai kuwa wazee 22 wameweza kubainika kwamba kutoka katika jamii ya Kikuyu hawakuweza kuwa viongozi wa Mungiki kama ilivyoweza kubainiwa na kutangazwa hapo mbeleni, bali ni siasa ambazo zinazoendelezwa na baadhi ya viongozi wakuu katika uongozi wa serikali ya Kenya Kwanza. Pia imeweza kubainika kwamba Gideon Moi ni baadhi ya viongozi ambao wanaweza kutarajiwa kurudi rasmi kisiasa, hasa baada ya chama cha KANU kuidhinishwa na Bi Martha Karua leo hii, akiweka wazi ya kwamba viongozi wa Mlima Kenya wataweza kuunga mkono chama hicho ambacho kina historia katika Jamhuri ya Kenya. Mtazamaji, pia imeweza kubainika kwamba tofauti za kisiasa kati ya naibu wa rais Bwana Rigathi Gachagua pamoja na Mheshimiwa Maina Njenga huenda ikaweza kusababisha pia ni tukio ama sababu iliyoweza kusababisha kwa viongozi hawa kukamatwa. Je, mtazamaji, naibu wa rais Bwana Rigathi Gachagua pamoja na Mheshimiwa Maina Njenga hivi sasa ni nani yuko na umiliki mkubwa wa kisiasa katika eneo la Mlima Kenya? Ningependa uweze kunifahamisha maoni yako katika sehemu ya comment section.